Mimi nadhani mjomba, hilo halina shida. Ila sasa nataka nipate maelezo kutoka kwake, aniambie eti changamoto ni nini zaidi.
Muelezee.
Mjomba, tatizo ni kwamba mume wangu mimi amekuwa ni mtu wa wanawake tu, mara unamkuta yuko baa, mara unamkuta yuko guest. Yaani inafika hatua hata mwezi mzima nashangaa hata asifike ndani. Sasa kile kitendo kinakuwa kinaniuma sana. Na ukiangalia mimi ni mtu ambaye nampenda na nimetoka naye mbali.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka malengo ni kwamba atulie, si ndio? Hilo lenyewe limeisha. Hilo lenyewe limeisha, halina tatizo. Unajua mjomba nini? Kwenye hii dunia kila kitu unachokiona kimetengenezwa. Kila unachokiona, iwe mali, iwe nini, mpaka wanaume wanatengenezwa. Kwa hiyo mjomba, wewe usiwe na shaka. Takupa dawa ambayo utaenda kuitengeneza, utaiweka chini ya mlango. Akifika akiivuka, tayari atakuwa ni mwanaume ambaye wa peke yako. Akienda nje afanyi kitu, akija kwako atakuwa anafanya kitu. Kwa hilo mjomba, ondoa shaka, hilo limeisha. Nielewa mjomba?
Asante mjomba, na utakuwa umenisaidia sana kwa sababu nimeteseka kwa muda mrefu na sina cha kushukuru wala cha kukulipa zaidi ya kusema asante.
Sawa mjomba. Hebu nisubiri.
Baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama. Kila siku maugomvi, mangumi, mnatufunza nini? Mnapigana hadharani, hamuendi chumbani, mnatuelimisha nini? Kosa so kosa, mmeshakunjana kila kukicha, afadhali ya jana. Kumbukeni.
Natasha.
Abe.
Njoo hapo unywe chai.
Asante dada.
Lili.
Abe dada.
Inatakiwa Natasha ale haraka haraka. Tunajua mamangu akifika hapa itakuwa ni hatari.
Natasha, kunywa haraka haraka mdogo wangu.
Haya yote yataisha kwa siku moja. Alafu dada, ingieni ndani mkapate chai maana nishaandaa.
Okay.
Tajiri, hii ni nyumba ya tatu nakuleta sasa. Kati ya zile mbili na hii, ni ipi umevutiwa nayo?
Kiukweli katika nyumba zote ambazo umenionyesha, hii bwana nimeipenda sana.
Hii umeipenda? Basi kama umeipenda, mimi jukumu langu linakuwa limeishia hapo.
Unajua kwa nini?
Ndio.
Hii nyumba inakaa ukubwa kidogo, kwa familia inafaa.
Na hata mazingira yake yanaonekana
ni mazuri. Ni mazuri sana. Kwa kweli nimeipenda.
Basi jukumu langu mimi limeisha.
Ndio.
Sasa nadhani kama hii umeipenda, jukumu lilobakia ni la wewe na mwenye nyumba sasa.
Ndio.
Na nadhani nilisha kuonyesha na yeye mwenyewe. Kwa hiyo sasa namba yangu ya simu unayo na ninapopatikana unapajua.
Mimi nitakutafuta. Acha kuna mipango nikaweke sawa kwanza, kuna kataarifa nikapeleke, na mimi si unajua kuna watu ambao wananiwezesha, lakini hakuna kinachoharibika. Nitakuona dalali.
Utafanya kosa hapo nitakuta umehamia bila kuniona.
Siwezi kufanya hivyo.
Nakupa hii. Uende ukaiweke chini ya mlango. Akija akiivuka tu, hawezi akafanya kitu chochote nje. Atakuwa anafanya kazi kwako peke yako, si kwa mtu mwingine. Nadhani mjomba, mimi hilo limeisha.
Asante mjomba.
Hapo hapo mjomba. Na mimi sasa mwanao ndo nilikuwa nataka nifunge safari nije huko. Ila sasa nilivyotokea na ile nikasema tu ngoja nije moja kwa moja. Unakumbuka ile dawa ulinipa kipindi kile? Kuhusu kule kazini kwangu. Kwa hiyo naomba unipatie nyingine ili angalau kidogo nipandishwe hata mshahara, hata cheo nikipandishwa sawa. Unajua mjomba, mimi nikipata hela ni sawa na umepata. Mjomba ni mama, unajua eh? Mjomba, kwa hiyo nifanyie na mimi nipate kadawa kidogo, mambo yangu yakae vizuri.
Mimi nadhani hilo mjomba halina tatizo, kwa sababu kwanza wewe ni mtoto wa nyumbani na uzuri wewe baadhi ya vitu vingine unavitambua zaidi, si ndio? Kwa hilo wenyewe halina shaka. Kwa kuwa umeniambia mjomba, wewe nenda, mimi mwenyewe nitakuruhusu rudi ndani ya wiki moja. Wewe nipigie simu, nitakuja mwenyewe mjomba, na kila kitu kitakuwa sawa.
Basi kama kweli unasema utakuja mwenyewe, basi na uhakika kila kitu kitakuwa sawa.
Hamna shida mjomba.
Sina shaka na wewe. Basi mjomba, si tukuache.
Haya, asante, karibuni sana.
Sawa, asante.
Karibuni sana.
Na sisi tunakushukuru kwa kumsaidia rafiki yangu, asante sana.
Basi asante. Hilo nadhani halina tatizo.
Nyembwa. Eh? Nani kawaambia umbe chai huku ngulu? Eh? Ni wapumbavu wakubwa. Hem, tokeni hapa. Toka. Wewe. Eh? Unajiachia? Sema.
We, tema ilo ndazi. Tema.
Mimi wacha nielekee kijiweni kwangu. Kama kuna lolote utanicheki, lakini nadhani unajua kuna kinachoendelea.
Hilo najua.
Unalijua eh?
Mambo yakishakaa sawa, lazima muonane.
Basi usije ukalisahau hilo la umuhimu sana hilo. Kama hivyo.
Ndio.
Kama unavyoona mazingira ndo haya. Kwa hiyo mimi wacha nikuache. Kama kuna lolote simu yangu unayo. Lakini usisahau mkishakubaliana na mwenye nyumba fresh nirukie.
Hilo halina shida. Kikubwa muda si mrefu mimi nitakuletea mrejesho.
Hilo ndo jambo.
Kama sio leo, kesho.
Hilo ndo jambo la msingi. Mimi nikaendelee na shughuli zangu.
Natambua majukumu yako bwana.
Katamwa rafiki yangu,
Ndiyo ndugu yangu John.
nafikiri dalala ameshakuonyesha nyumba.
Nashukuru. Nyumba nimeiona. Nimeipenda, hakika ni nzuri.
Yeah, ni nyumba nzuri na nimeamua kufanya hivyo makusudi kwa sababu nafahamu umuhimu wako kwangu. Ila nikupe ruhusa tu kwamba kuhamia kwenye ile nyumba unaweza kufanya hilo jukumu hata sasa hivi.
Nashukuru sana kwa msaada wako.
Katamwa, na labda nikupe ruhusa tu kwamba wakati wowote ule unaweza kuhamia kwenye ile nyumba.
Kiukweli nashukuru kwa sababu hata mke wangu nilimwambia ya kwamba mjipange na mjiandae muda wote tunaondoka. Na hakika imekuwa hivyo.
Usijali, ya umuhimu wako ni mkubwa sana kwangu. Una umuhimu sana kwangu. Wewe ni rafiki yangu wa kitambo sana. Na kulifahamu hilo, labda nikupe habari njema tu kwamba baada ya siku mbili hivi au tatu, swala la kazi hilo ni swala dogo sana kwangu. Nitalishughulikia na nitahakikisha ndani ya zile siku mbili unapata kazi.
Acha masiara bwana.
Nazungumza ili nikiwa namaanisha Katamwa.
John, kiukweli kukupata wewe kila kitu changu kimekaa sawa. Nafikiri nilizungumza siku ile.
Yeah, Mr. Katamwa, unajua maisha ni long story. Mapambano ambayo tumepitia toka zamani mpaka sasa, ni haki mimi kufanya hivi.
Na unapoona mwenzako anaanguka na wewe umejipata angalau, basi ni jambo la heri pia kufanyia mwenzako mambo mazuri.
Hakika una moyo sana. Wengine huwa wanajisahau.
Basi siku moja Mungu akijalia nitaweza kufika nyumbani.
Ndio. Inabidi ujitahidi kwa sababu upo bize sana unajua.
Ndio maana
Siku ufike pale umuone shemeji yako. Si unanielewa? Unaweza ukampita mtaani.
ni kweli niko busy sana, na kama unavyoona mpaka sasa hivi tumeonana huu usiku ni kutokana tu na majukumu yangu ya kazi. Ya, ila natamani sana nipate muda ambao nifike nyumbani kwako niweze kushiriki angalau hata chakula cha mchana, si unajua. Ya.
Basi hilo limeisha ndugu yangu John. Kwanza nashukuru kwa yote. Lakini mengi zaidi tutazungumza nitakapopumzika. Sasa nimehamisha familia yangu pale, tutajadili vizuri sana mimi na wewe.
Nikuhakikishie hivyo, siku moja nikimwona shemeji basi angalau nitatoa chochote kitu.
Na kiu na hiyo kazi. Bila shaka katika kitengo ambacho unaniweka tupo karibu na wewe unajua, kule kwenye karibu na matandu ya ukoko yale.
Ondoa shaka kabisa ndugu yangu, siwezi kukupatia kazi ambayo haiwezi kukupa manufaa.
Sawa.
Lazima nikupe kazi ambayo itakupa kipato kikubwa sana, ili angalau na wewe ufikie hatua fulani.
Nashukuru sana. Asante ndugu yangu.
Hongera sana.
Habari boss.
Salama, habari yako?
Salama.
Karibu.
Asante. Boss, samahani. Kuna mkataba wangu hapa mpya naomba unisainie. Kuna mzigo wa vitambaa nitakao kutoka kwenda nchi za nje.
Oh.
Kuna
Oho, ni mteja wangu gani ambaye anahitaji mzigo?
huyu ni mteja wetu Boni, yule wa Silali.
Boni wa Silai. Okay.
Natasha.
Okay, kila heri.
Okay, thanks boss.
Karibu sana.
Asante. Mheshimiwa, mimi ndio yule ambaye niliomba nafasi ya kuonana na wewe kwa secretary.
Okay, karibu.
Samahani, mimi nimekuja hapa kuomba kazi. Mheshimiwa, naomba unisaidie, mimi nitakuwa mfanyakazi wako mtiifu.
Sababu nimesomea mambo ya biashara na usafirishaji wa vitu mbalimbali.
Okay. Kijana, haina haja ya kujieleza sana. Naomba cheti chako. Unajua cheti ndio kila kitu. Kwa hivyo nikilizika nacho hakuna shida. Hata hivyo nilikuwa na uhitaji mkubwa sana wa vijana kama nyinyi.
Hayafai, hayafai, mkaidi bara. Hayafai, hayafai, mkaidi. Tulimwambia mambo nayofanya hayafai, yeye akasema niacheni. Chunga familia, ipo siku tadai, una watoto nyumbani. Kumbe mkaidi wakabaidi mpaka siku ya Idi. Kumbe mkaidi we, ona.
Natasha mwanangu, pole sana kwa changamoto ambazo unakutana nazo tangia umefika humu ndani. Lakini katika dunia hii mwanangu, kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Na wewe mwanangu, kwa sasa upo darasani unajifunza. Natasha mwanangu, hapa duniani kuna watu wenye roho mbaya na roho nzuri. Lakini amini, kila kinachotokea duniani mwanangu ni kwa ajili ya kujifunza. Na Mungu ndiye anayefahamu hatima ya kila mmoja wetu, kwa sababu yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu. Na pia kama Mungu ameandika hatima yako kwenye changamoto, lakini kama hatima yako itakuwa ni nzuri, basi naamini muda wako utakuwa bado hujafika.
Baba, kwa sasa nina amani kwa sababu nipo na baba yangu. Baba, tangu nikiwa mdogo mpaka leo maisha yangu siyaelewi. Nimepitia changamoto kubwa sana. Baba yangu, mpaka sasa sijui hatima yangu. Lakini nikuombe kitu.
Niambie mwanangu.
Mama akija, tuondoke twende tukatafute sehemu ya amani. Kwa sasa nahitaji niwe na wazazi wangu wote wawili waliokamilika ili nipate malezi bora. Seti baba?
Okay, sawa mwanangu. Akija mama yako nitafanya hivyo.